Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati tena tumekutana kwenye nafasi zote ambazo tuko mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Paula na pamoja na Marioo. Mapenzi yametaradadi kweli kweli. Lakini wanamwambia Paula, yote unayofanya ulishawahi kuyafanya ukiwa na Rayvanny. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho unatushtua sisi walimwengu. Sisi tushagayaona yote hayo ambayo unayafanya. Yote ambayo unamfanyia mpenzi wako Marioo, ushamfanyia pia na Rayvanny. Lakini utofauti ni kwamba Marioo ni Marioo, lakini Rayvanny ni Rayvanny pia. Kila mmoja huwa na raha zake. Lakini yeye ndio hivyo, ameshampenda Marioo kwa sasa hivi na anakwambia ndio mwanaume wake wa mwisho, hatakuja kupenda tena. Mkimwona amependa basi muue. Mkimwona amependa basi muue. Lakini kuna watu ambao wanamwambia kwamba Marioo bana, tulikuwa tumeshakuzoea wewe ni mtu wa kazi, mtu wa mziki. Haya madrama ya mahusiano tulikuwa hatuyaoni kabisa. Lakini sasa hivi unapotumia nguvu nyingi kwa ajili ya mwanamke, unapotumia muda mwingi kuwa na mwanamke wako, kuna mawili. Kuna mwanamke kukutrendisha ukawa unatoa kazi zinaenda viral, zinaenda mbali. Lakini pia kuna hali ambayo unaweza ukawa unafanya wewe ukihisi labda ndo upo sehemu sahihi, lakini kwenye mziki tena ukaanza kupotea. Kwa namwambia Marioo awe makini sana. Awe makini sana. Kuna kupotea kimziki kwa sababu anatumia nguvu nyingi sana kupromote penzi lake kuliko kazi. Alafu ukajikuta unaanza kulalamika, unakosa hata pesa, unaanza kuomba msaada. Watu wakusaidie, wanaomba msaada, watu wakusaidie kwamba sina pesa hata ya kufanyia vitu fulani, sina pesa hata ya kufanyia ya kwenda kutoa video nyingine. Kwa hiyo cha msingi wanamwambia Marioo afocus kwenye mziki na haya mambo ya mahusiano yasimpeleke puta, kwa sababu wewe sio mgeni wa mapenzi. Jitahidi sana upunguze shobo, upunguze shobo. Unless otherwise utajipoteza wewe mwenyewe, utajipoteza wewe mwenyewe kwenye mziki wako. Pambana na career yako, pambana na mziki wako ambao umekufanya ukajulikana zaidi, ukawa Marioo. Ukiweka nguvu kubwa kwenye mapenzi na sio tena kazi ambayo imekufanya ukajulikana katika jamii, utapotea. Kuna video ambayo mwanadada huyu Paula ameweza kupost kwenye page yake ya Snapchat akiwa na mpenzi wake Marioo, akiwa anamshikashika. Yaani mapenzi yametaradadi kweli kweli. Zile I love you dad zilizokuwa akiambiwa Rayvanny, asiva anaambiwa Marioo, alizokuwa akisifiwa Rayvanny akiitwa akiitana si Bonnie and Clyde, basi sasa hivi zipo kwa Marioo. Mapenzi yamenoga kweli kweli. Paula pamoja na Marioo wanapendana, lakini wanasema kwamba ni mapenzi ya kisasi. Yaani Rayvanny anafanya kisasi kwa Paula, lakini pia Paula anafanya kisasi kwa Rayvanny. Kwa ni mapenzi ya kisasi. Wanaofaidika hapa ni Fahyma pamoja na Marioo, kwa sababu wote wataonyeshwa kupendwa sana na wapenzi wao, kwa sababu wanaonyeshana, wanalipizana visasi wawili hawa. Tuangalie video ambayo mwanadada Paula ameweza kuipost kwenye page yake ya Snapchat, alafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa imepostiwa. Kama kuangalia, wasi kwamba say something good. Vipi unazungumziaje hili penzi la Marioo pamoja na huyu mdogo wetu, ndugu yetu? Na mimi nazungumzia safi safi tu, nachombea tu Mungu awafanikishe, kwa sababu unajua unapoanzisha mahusiano lengo lako sio la kuachana. Unapoingia kwenye mahusiano na mtu fulani huwa unatamani huyu ndo aje kuwa mke wangu. Unajua hata enzi zile sisi bado tuna shule shule sana, bado upo shule, hata kama ukiwa na kapenzi kako hata darasa la 7 hivi, enzi hizo bado tupo shule shule, mpo shule shule, unakuwa unahisi kabisa yule mwanamke ndo mwanamke wako wa maisha, unakuwa unahisi yule mwanamke ndo mwanamke ambaye utaishi naye milele, licha kuwa mlikuwa bado mko wadogo, ila mwisho wa siku mnakuja kuachana. Mimi naombea tu hapa Marioo pamoja na Paula waweze kudumu na wasije wakaachana, wadumu kwenye mapenzi, wasije kutengana hata siku na moja. Nawapenda sana kikweli, nawapenda. Wasikwamba yetu macho tuangalia hao sisi yetu macho tunawaangalia hao vioo vya jamii. Sisi makabati tunangoja vivunjike tu tuweze kufurahia. Haya mapenzi hatofika popote. Mimi nawaambia, na mimi nabaki na Baba Levo. Haitofika Disemba watakuwa wameshaachana hawa watu, iwe isiwe. Watu wenye maneno yao makali wameshaanza kutoa kauli ambazo sio nzuri, wanakuambia haitofika mwezi wa 12 hili penzi litakuwa limeshatengana. Wanasema kwamba Bonnie and Clyde, nacheka kama ni mazuri. Wanasema something good. Nani wa kusema chochote?
Sasa kwamba love you dad jamani. Hata Rayvanny pia alikuwa anafanyiwa haya yote, lakini mwisho wa siku walikuja wakaachana. Kwa hiyo Marioo, na wewe usijikute umepata mwanamke ambaye anakupenda. Time will tell, mtakuja kuachana muda wowote. Usimeendelea kututesa, sisi bado tunazitafuta. Siku nikipata pesa na mimi nitakuwa na mwanamke mzuri tu, na mimi mtaniposti kama mnavyomposti Paula pamoja na Marioo. Wasa kwamba nawapenda sana jamani, mimi hawa watu ninawapenda sana. Yaani ni kama vile movie tu. Yaani napenda jinsi wanavyoishi Paula pamoja na mpenzi wake. Wanaishi maisha safi safi, napenda kwelikweli. Wasa kwamba okay, acha movie iendelee, majibu tutajua baadaye huko mbele ya safari. Wasema kwamba kasha mchubua tena jamaa wa watu. Wasema love is a beautiful, ukimpata mtu ambaye ni sahihi. Wasema hata Rayvanny alifanyiwa hivyo hivyo, lakini kiko wapi jamani? Maana Rayvanny pia aliaminishwa yeye ndo mwanaume pekee ambaye anapendwa na Paula, lakini kiko wapi leo hii? Wameshaachana na wala hakuna anayemtamani mwenzie tena. Kwa hiyo Marioo usijikute na kujiona wewe tayari umefika. Hata Marioo, hata Rayvanny mwenzio alifanyiwa yote haya, alishikwa shikwa sana, alibembelezwa sana. Mwisho wa siku ndo hivyo, unaona kila moja ana hamsini yake kwa sasa. Kaa kwa kutulia. Sasa kwamba na mwanaume kujichubua sio vizuri. Wewe Marioo ungejua unamkosea Mwenyezi Mungu usingekuwa unafanya huo upuzi wa kujichubua. Sasa kwamba yana muda basi, ni swala la muda tu, tunahesabu mawiki yaliyobakia, hawa watu wataachana. Ni swala la muda tu. Mimi naona muda wowote hawa wanaenda kuachana. Huyu anakwambia ni swala la muda tu, na anaona kabisa na hili penzi halifiki popote, wanaenda kuachana muda sio mrefu, wanaenda kutengana rasmi muda si mrefu. Bwana, watu wana mambo kweli kweli, wanaombeaga wenzao tu waachane. Yaani waombei wenzao wadumu kwenye penzi, ila wanaombea wenzao waachane. Anyway, endeleeni kuombea tu, lakini Mungu pia ana makuu, Mungu ana yake. Unaweza kuombea waachane alafu watu wakaacha kuachana na wakadumu kweli kweli, wakadumu wakaishi muda mrefu wakiwa pamoja. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, sijui una maoni gani, weka comment hapo chini tutapita nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati, na ugusa maandishi kwa subscribe. Baadaye tukia makingo na gusa mara moja, maana yake hapo comment on notification kila tunapopostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zote ambazo sisi daily tunapita nazo. Tukutane baadaye kwa info nyingi zaidi. Ciao. See you once you see me kwa taarifa zaidi kila siku.